Hiyo ambapo mimi nimemaliza kuapa kama rais wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Matibabu yatakuwa bure kuanzia mwanzo mpaka Bugando, Muhimbili, wapi kote kwenye hospitali za serikali. Hakutakuwa na bima ya afya. Huduma ya afya ni jambo ambalo ni la msingi ambalo kila Mtanzania anatakiwa alipate bila kujiuliza uliza. Kwa sababu katika maisha ya binadamu dharura kubwa huwa ni afya. Mambo mengine yote yanaweza akajitokeza. Unataka kuoa leo ukasema kwamba nimeshindwa kuoa kwa sababu sina mahali ya kutosha, nitaoa mwakani, ukaahirisha. Lakini unapoanza kuumwa huwezi kuahirisha kwenda kutibiwa. Sasa hii swala la serikali kufanya hospitali kuwa ni vyanzo vya mapato haliko sawa. Chama cha Mapinduzi kimefanya kosa hili kwa muda mrefu la kufanya watu wasiweze kupata huduma ya afya kutokana na malipo ambayo serikali inawatoza watu. Si kila mtu ana uwezo wa kulipa, lakini jukumu la kuhakikisha watu wanapata huduma ya afya ni jukumu la serikali. Kwa hiyo serikali haiwezi kufanya biashara kwenye mwili wa binadamu. Kama ambavyo mmesikia Chama cha Mapinduzi kinazungumza, kiko bize kusema kwamba angalau sasa hivi maiti haitatozwa, lakini na yenyewe sio kwamba haitatozwa siku hiyo. Siku nyingine watakuja wale ndugu waje walipie hizo gharama za maiti. Sasa matibabu yenyewe biashara, maiti biashara. Sasa CUF tunasema hiyo hapana. Watanzania watapata hizo huduma bure kabisa bila jambo lolote lile kuulizwa. Mtu akiingia hospitali ahakikishe kwamba ana nauli tu ya kwenda kufika kwenye mlango wa hospitali na kurudi, halafu mambo mengine yote anayapata bure kabisa. Jambo lingine ambalo tunataka kulifanya sisi kama chama cha CUF, tunataka huduma ya msingi kama huduma ya elimu itolewe bure kuanzia shule za awali mpaka vyuo vikuu. Hakuna haya mambo ya kusema kwamba kutakuwa na mikopo ya elimu, kutakuwa na nini. Hapana. Elimu ni haki ya msingi ya binadamu, ni haki ya msingi ya Mtanzania. Na kwa bahati nzuri Tanzania tunazo rasilimali za kutosha kuhakikisha kwamba watu wetu wanasoma bila mambo ya kuambiwa ambiwa kwamba mara lipa hiki mara lipa hiki, kwa sababu mali iliyopo Tanzania ni mali ya Watanzania wote. Kwa hiyo tunataka sisi kama Chama cha Wananchi CUF, kulingana na hali halisi ya kwamba Tanzania pesa ipo ya kutosha na rasilimali zipo za kutosha, tutatoa elimu bure katika ngazi zote za elimu. Jambo lingine ambalo tunataka kulifanya kama wana CUF tukipata madaraka ni kwamba tunataka huduma kama za umeme, huduma kama ya maji, huduma hizi ziwafikie wananchi bila malipo. Nikizungumza kwa mfano umeme, watu ambao ninyi mmejenga nyumba, wengine hapa ambao mmebahatika kuwa na nyumba, mmeona wenyewe kwamba ukitaka kupata umeme shida mnazozipata. Tumeambiwa mara nyingi na Chama cha Mapinduzi kwamba kipindi cha nyuma nyuma kwamba watu wa kijijini kupitia REA watakuwa wanapata umeme kwa shilingi 27,000 wanaunganishiwa. Lakini baadaye hiyo imeisha. Baada ya JPM kuondoka, John Pombe Magufuli, Mungu amrehemu, imeondoka, imerudi tena katika hali ambayo si ya kawaida, malipo ni makubwa, watu hawawezi ku afford kuunganisha umeme. Sisi tunataka kama CUF, TANESCO ndio wao wanafanya kazi ya kuangalia nyumba gani imekamilika kujengwa, halafu wao wanapeleka umeme pale. Halafu kama ni malipo yatalipwa kidogo kidogo kupitia malipo ya mtu anaponunua umeme, anachajiwa kidogo kwa asilimia kidogo mpaka gharama hizo zitakapokuwa zimekamilika. Shirika la umeme TANESCO linatoa huduma ya msingi ambayo haitakiwi kuwa ni ya shida kwa Watanzania. Inatakiwa Watanzania waipate bila matatizo ya aina yoyote. Vivyo hivyo vitu kama maji. Kwa mji kama wa Mwanza na viunga vyake na kanda ya ziwa, ziwa tunalo hapa, lakini huduma ya maji ni ya shida kwelikweli. Mimi sielewi kwa nini huduma ya maji iwe ya shida wakati ambao unaweza ukatembea kwa miguu ukaenda ukayachota maji ukayatumia. Halafu serikali haioni kama hilo ni la msingi. Sisi hilo tutahakikisha kwamba tumelitengenezea utaratibu ambao itakuwa sio la shida tena. Maji yamkute mwananchi na mwananchi atalipia gharama zake kupitia malipo yake anayolipa kwenye bili kidogo kidogo. Na yenyewe tutaseti asilimia ambayo haitamuumiza mtu, lakini ni kwamba huduma hiyo mtu aipate bila kuiomba, kwa sababu ni haki yake imkute yeye mwenyewe. Kuna mambo mengine ambayo tunataka kuyafanya sisi kama UMD, ajira. Mnajua fika kabisa kwamba umekuwa ni wimbo wa Chama cha Mapinduzi na utawala wake kwamba Tanzania hakuna ajira, hakuna ajira, hakuna ajira. Lakini ukija kuangalia kwa mfano nikikwambieni shule za sekondari au za msingi ukienda kuziangalia utakuta shule ambayo inahitaji wanafunzi walimu labda 50, unaweza kukuta kuna walimu watano au 10. Hizi shule za kata. Kwa hiyo utakuta kuna gap la walimu 40. Lakini ukienda mtaani unakuta kuna walimu ambao hawajaajiriwa, wako wengi tu.
Na kwamba wengine wanajitolea kwenye shule hizo ambazo ni za serikali na wanalipa labda na wazazi, mchango mchango inaendeshwa kule wanalipa. Sasa sisi tunasema Tanzania hii swala la unemployment au kutokuwa na ajira ni artificial, sio halisia. Kwa sababu kama kuna gap la walimu 50 na walimu 50 wako mtaani, kwa nini lile gap tusilizibe? Kama Bugando ina gap la madaktari labda inatakiwa kuwa na madaktari 1000, wapo 200, ina gap la madaktari 800 na madaktari 800 wako mtaani wanatembea na vyeti vyao. Kwa nini tusizibe? Hatuwezi kuita kwamba sasa hakuna kazi wakati ambao tayari nafasi za ajira zipo. Kwa sababu ukiwa kijana umeajiriwa leo na miaka 22, halafu ukaanza kujengewa nyumba hapo ndani ya miaka 3 nyumba yako imekamilika, unaanza kuishi kwenye nyumba yako. Kama ulikuwa unataka kula rushwa ili ujenge nyumba, hako ka kipengele ka rushwa kanakuwa kameondoka, kwa sababu tayari nyumba unayo. Kwa wale ambao wanapenda magari kama vijana ambao wanapenda magari na ni waajiriwa, utaratibu utatengenezwa vizuri ili waweze kuwezeshwa kupata usafiri ambao utawafanya wawahi kazini bila matatizo yoyote. CAF itakuwa na programu ya miji mitano ambayo itaitengenezea utaratibu wa uendelevu mzuri. Miji hiyo ni Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma, Arusha na Mbeya. Miji hiyo itakuwa na special program ya maendeleo ya makazi, kwa maana ya kwamba haitakiwi kuendelea na utaratibu ambao upo mpaka leo unaofanya miundombinu mingine kutokaa sawa. Kwa hiyo serikali ya CAF itafanya mambo kama hayo, lakini yako mambo mengine ambayo pia CAF inataka kuangalia. Masuala kwa mfano kama ya madini. Tunachohitaji sisi sasa hivi, leseni zinazotolewa na Wizara ya Madini za uchimbaji tunataka zibadilike. Utaratibu uliopo sasa hivi ni kwamba leseni zile zinatolewa kwa mtu kwenda kuomba leseni, anapewa leseni ya uchimbaji, hata sehemu anayotaka kwenda kuchimba haijui. Sehemu hiyo anayotaka kwenda kufanya huo uchimbaji, anakwenda kwenye mali za watu wengine. Tunataka leseni itolewe kwa mtu ambaye kwanza amethibitisha anamiliki ardhi. Kwa hiyo hakuna kile kitu cha kusema kwamba mtu atapewa leseni ya uchimbaji wakati huo mwenye ardhi anayoimiliki hajui. Kwa hiyo ni lazima kwanza kuhakikisha kwamba anathibitisha umiliki wake wa ardhi ndio anapewa leseni ya uchimbaji, ili kuondoa migogoro ambayo inajitokeza leo. Lakini kingine la mwisho ambalo naweza kumaliza nayo sasa hivi, yako mengi, nataka tu nimalizie kwa kusema kwamba kuna mambo ya misitu. Kwa mfano Tanzania, kuna migogoro ambayo inajitokeza kati ya wafugaji na TFS, Tanzania Forest Services. Watu wamekwenda kulisha mifugo kwenye misitu, wanakwenda kule mifugo inapigwa risasi, watu wanauawa. Sisi tunasema TFS wakati wa CAF itakuwa imepoteza mwelekeo na kwamba itabidi ifutwe, kwa sababu hatujawahi kuona ng'ombe kabeba panga au shoka anakata mti, lakini tunaona kwamba TFS wanasimamia misitu mpaka inaisha, halafu wao wanaangalia ikiisha misitu ndio wanabeba bunduki kwenda kuanza kupiga watu risasi. Kwa hiyo wanaoijua Geita, ukitoka Geita mjini unakwenda Katoro, ile eneo lilikuwa na msitu mmoja mkubwa na mzuri sana, lakini TFS wameacha wakataji mkaa wakakata wakamaliza misitu wakalima. Sasa hivi ndio wakikuona kule watakuelekeza bunduki, wakupiga risasi na mambo mengine yaende vibaya vibaya. Kwa hiyo sisi tunataka TFS tuiondoe ili tuangalie utaratibu mwingine wa namna ya kulinda maliasili zetu. Lakini kuna swala la usalama. Swala la usalama tutahakikisha kwamba tumelipa kipaumbele cha kutosha. Hatuhitaji kuona Watanzania wanapotea bila utaratibu. Tunahitaji kuona Watanzania wanaishi kwa amani, wanakwenda kufanya shughuli zao bila wasiwasi na nchi yao. Kwa hiyo hilo tutahakikisha kwamba tumeliweka vizuri na kwamba watu wasiwe na wasiwasi na maisha yao katika nchi yao. Kwa sababu mtu ukiwa na wasiwasi tu ujue kwamba tayari wewe hata kama ukiwa na pesa nyingi bado ukiwa na wasiwasi hauko huru, na nchi yetu ni huru kwa zaidi ya miaka 60. Nawashukuru sana kwa hayo machache. Kama kuna maswali na nini na nini mnaweza mkaniuliza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama Kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.